Ukiangalia kwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba, mimi ninamuelewa zaidi Fadlu akisema hivyo kuliko watu wengi wanaombeza, kwa sababu yeye ndo kakaa na wachezaji pre-season. Sasa sisi tunamkataliaje kwamba anaona hicho kitu kinakosekana? Haiwezekani kwenye timu ukawa na Elie Mpanzu peke yake ndo ukategemea iwe X factor moja, haiwezekani. Na ndio maana uliona mechi ya mwisho ya Simba ya ligi ya na Yanga, Mpanzu watu walipohakikisha tu mpira haimfikii Mpanzu, Simba ikawa doomed kwenye eneo la mbele, timu ikawa haitembei. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi ninamuunga mkono Mwalimu Fadlu Davids. Inawezekana kwa wachezaji aliowaona kwenye pre-season, inawezekana katika alivyovihitaji kaletewa wachezaji waliopatikana waliokuwepo sokoni, sio waliokuwa amewataka yeye, wote wamekuja. Kwa mfano mimi leo hii ukiniambia Simba inawakosa watu gani kwenye timu, mpaka Fadlu ameongea hivyo, maanake Fadlu ameona kwenye timu iliyosajiliwa bado anabaki na mtu mmoja tu, Mpanzu ndo anabaki kwa game changer kwake. Lakini ili timu iwe nzuri, hutakiwi kuwa naye mmoja, unatakiwa na watu kama kina Mpanzu watatu mpaka wanne ambao muda wowote wanaweza kufanya jambo lolote popote. Leo hii unawaona wachezaji kama Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, unamuona mchezaji kama Dube, ukimtizama Mudathir Yahya, mtazame mchezaji kama Clement Mzize sasa hivi. Hawa wachezaji watano tu mfano nilokupa ambao walikuwepo na Yanga msimu uliopita. Hawa ni wachezaji ambao ziko mechi Yanga zilikuwa ziko hapa shingoni zimewakaba. Wanakuja wanaamua mechi. Mzize wote ni mashahidi hapa, aliamua mechi ya Yanga na TP Mazembe. Pacome Zouzoua tuliona ameamua mechi ya ubingwa ya Simba na Yanga ya mwisho wa ligi. Huyu Max Nzengeli ndo karudi tu, kuna mechi anatoka majeraha kaja akaenda kwa man of the match tena akitokea sabu. Ukienda kwa mchezaji mwingine kama Prince Dube, ziko mechi ambazo yeye ndo alisimama kama outstanding player kwenye performance akiziamua mechi. Ukiangalia kwenye uhalisia, ili uwe na timu nzuri ambayo ina uwezo kukupa ubingwa, lazima kwenye timu yako uwe na game changers wasiopungua watatu mpaka wanne. Na mimi nitakupa mifano.
Okay.
Pale pale Simba. Simba wakati anadominate mpira kwenye miaka minne iliyopita huko mitano iliyopita, Simba kwenye timu Shea alikuwa na Boko, alikuwa na Kagere, alikuwa na Chama. Baadaye alikuja akaongeza Luis Miquissone kwenye timu. Humo kwenye timu Hassan Dilunga aliwaka sana sana.
Na kuna kipindi HD naye aliingia. Akawaka.
Alafu baadaye timu ikaja kuna msimu ikamuongeza Chris Kope Mutshimba Mugalu. Hiyo Simba nayokutajia yote Shea ilikuwa ni mtu yoyote anakubamiza. Yaani inawezekana usifungwe na Miquissone ukafungwa na Chama. Kuna wakati unaweza usifungwe na Chama ukafungwa na Boko, Boko asifunge akafunga Kagere, asipokufunga Kagere atakufunga Chris Kope Mutshimba Mugalu.